Mimi ni MCA Rurii Ward na mimi ndiye chairman wa Delegated Committee on Legislation, which deals with the statutory instrument in this assembly, Mr. In this assembly of Nyandarua. Leo kulikuwa umeleta motion wa kucensor board, and by the way the county secretary of Public Service Board, because every document that is subjected to this county is subject to scrutiny of the committee. Hakuna mtu ambao ako juu ya sheria, na ningetaka hii ijulikane mpaka Senate, hata katika bunge kwamba secretary wa County Public Service Board tufanya sisi kuita huyo bwana County Public Service, lakini ikawa kulikuwa na pressure na ikawa kulikuwa robert katika hawa wajumbe ambao tunafanya kazi na wao, na hiyo ndio sababu kwamba ilikuwa na pressure, kwa sababu ilikuwa kuna mtu wetu, mtu wa kwetu, lakini sheria haiingiliwi. Ikiwa mtu anaweza kuajiri mtu without a probation aspect, afloat the law, avunje sheria na ampatie barua awe permanent and pensionable, hiyo kabisa ni kumaliza kaunti hii. Ikiwa casual laborer anaweza kufanya kazi mwaka 2, mwaka 3 katika Nyandarua hii, alafu afukuzwe na barua moja, watu wakimbie kotini, ambao sasa kaunti inachajiwa na wakili 16 million. Ndio sisi ilifanya tuwaite, na niko na majina hao. Na ukiangalia hata yule mtu ameajiriwa na hii assembly, ameajiriwa katika probation terms, kwa sababu hiyo ndio sheria. Na katika sheria za Kenya hii huwezi kuvunja sheria na uko katika hii assembly na useme una represent mwananchi, kwa sababu Standing Order 185 inasema ukweli kabisa kwamba lazima tuangalie kitu ambao itasaidia mwananchi, infringing of fundamental rights, na kusema right ya mwananchi imevunjwa. Na wakati nikujaribu kuleta hiyo motion ilikuwa na mtisha na ilikuwa na moto mkali, kwa sababu yule mtu ambaye ameguswa inaonekana kwamba amezunguka watu wengine wetu, na hiyo inamaanisha kwamba watu hawataki kuangalia sheria, wanaangalia mtu binafsi. Na ndio mimi nasema leo hakuna haja ya kuwa na hii assembly, kuna haja hii ni kama Makueni, hivi hatuwezi kuangalia sheria. Leo watu 106 ambao wanafanya kazi katika hospitali, 106 nurses and 11 staff walikuwa hapa wakidemonstrate. Na kwa nini walikuwa na demonstrate? Walikuwa na demonstrate kwa sababu walikatwa pesa yao na kwa sababu waliajiriwa kulingana na sheria ambayo ni mbaya, kwa sababu county government haina ruhusa kuajiri watu katika A rate, haina sheria kuajiri watu kwa sababu county government iko na three categories to employ people. Wale watu ambao walitolewa katika devolution, walikuwa devolved, hao ndio wanaandikwa katika wanalipwa katika A rate because they are subject to the Public Service Commission. Wale watu ambao waliletwa na walikuwa inherited katika local authority, nao wanalipwa na fees ya pili. BA, serikali ya county iko na ruhusa tu kuajiri mtu katika BA terms. Na huwezi kuajiri mtu umpatie barua leo na umwambie yeye ni permanent and pensionable, kwa sababu hiyo mtu akikataa kazi kama wale wali decline kufika kazini, wao na wao wataulizwa wapi? Na huyo mtu ni permanent and pensionable. Ukisimamisha hiyo watu saa hii, kulingana na barua ile nilipata, walipelekwa huko Nairobi kuitishwa namba ya personal number. Ministry of Devolution ikarudisha barua kwa payroll manager na ikasema haitawalipa. Kwa hivyo extraneous allowance na risk allowance haitawalipa kwa sababu waliajiriwa kulingana na makosa ya sheria, na hiyo ndiyo kazi ya delegated, kuangalia kama mambo inafanywa kisheria na kikatiba. Matakwa yangu ilikuwa ni mambo hiyo izungumzwe na hiyo mtu aitwe aelezewe, tunataka county iende namna hii na iende njia hii na ielekee njia hii, because hatuwezi kufanya kazi bila direction. The law is very clear. Kuna sheria ambayo inasimamia wafanyikazi. Sasa tuna casual laborer ambao wamekimbia kotini na tuliwapata hapa, wengine wamefanya kazi miaka 10 na wamepewa barua. Hiyo ni kumaanisha hiyo itatupwa tu katika mlango wa koti, because that is against the law. Na hawa watu ni Wanyandarua, hawa nurses ni Wanyandarua. Yule mtu ambaye anakuwa affected ni wa hapa. Why the law, and this is the house of law, cannot oversee the law? Because Our mandate is three: to represent the people where I have come from, to make law and to oversight it.
You mentioned about